Mandala ndo ana Christmas mmoja mjini hapa, inawezekana ajui Pamba ni nani katika nchi hii. Pamba ilianzishwa 1968.
Mwalimu huyo sasa.
Pamba ilianzishwa mwaka 1968.
Ndio.
Ilianzishwa na watu watatu wachache ambao walikuwa na vinasaba na klabu ya Simba.
Mm.
Tangu miaka hiyo Pamba unazungumza wana vinasaba na klabu ya Simba. Pamba ni klabu kongwe katika nchi hii, ishachukua ubingwa wa Tanzania bara mwaka 1990. Sio timu ndogo.
Mm.
Ilizulumiwa 1988, ilipaswa kucheza klabu bingwa barani Afrika mbele ya Malindi 2-1. Ni timu ambayo ndo ya kwanza kutumia ndege katika ardhi ya Tanzania katika ligi kuu bara miaka hiyo. Kwa ni timu kongwe na timu kubwa. Na timu ambayo tangu miaka hiyo ukiacha 2001 inashuka daraja, ni timu ambayo ilikuwa inaisumbua Yanga miaka hiyo. Ushirika wao na upande wa pili na ubavu wetu hauna shaka, kwa sababu watu ambao wanafahamu historia wanajua kuwa Pamba ni tawi la Makolo tangu miaka hiyo. Sasa inawezekana kwa sababu kijana amekuja mjini ajui hiyo maskini ya Mungu. Lakini mmezungumza meya wa jiji Kotecha. Kotecha tangu anadhaliwa kwenye tumbo la mamake ni mdau wa Simba, ni Simba Sports Club. Na mmesikia hiyo mechi amepewa watu wa Simba. Kwa leo ukitaka kuaminisha watu utoto wako unaosema Mandala katika mechi kubwa na ngumu, kwa mara ya kwanza katika motivation ambayo nimeona duniani ya kwanza ndio mtu anapewa fedha ili aende kwenda kupambana na mtu kabla ya pambano. Hiyo haijawahi kutokea duniani. Duniani kote mtu akifanya vizuri ndio unampa shukrani. Lakini hii kwa mara ya kwanza, kwa sababu kuonesha ugumu wa mechi, wanapewa fedha ili waende kupambana na timu kubwa barani Afrika, Yanga Sports Club. Sio jambo la kitoto hilo. Leo nimepata taarifa Mwanza, wale Pamba Jiji na kamati zao, watu wote wale watu ambao wenye vinasaba na klabu ya Makolo hawajalala usiku.
Mm. Wanafanya nini?
Sasa hiyo muulize Moses atakwambia kwa sio mechi ndogo, sio mechi ya kitoto, ni mechi dume kweli kweli.
Mm.
Lakini unakutana na kocha ambaye ni mshindani, Fred Felix Minziro Katalai, si ndio? Ni kocha mkubwa, ni kocha mshindani katika hiyo mechi. Mimi naamini katika mechi ngumu ambayo tumeshawahi kukutana maishani mwetu kuanzia miaka 2000 mpaka sasa hivi ni mechi ya Pamba leo Kirumba. Ni mechi ngumu kweli kweli, na hii naambia kabisa wana Yanga na watu wa mpira, ni mechi ngumu. Lakini sasa huyo mtu na kama Pacome Zouzoua Zidane wa Afrika, mchezaji wa pili katika Ivory Coast peke yake, yeye na Didier Drogba ndio ametungiwa nyimbo katika nchi ya Ivory Coast. Wewe unamzuaje Pamba? Yaani Pamba unamzuaje? Yaani Pacome Zouzoua anataka jambo lake. Yaani Prince Dube mwenye mchango wa goli 17 ndio MVP wa Ligi Kuu Tanzania Bara katika wachezaji 480, mchezaji mwenye thamani kubwa namna hiyo, Pamba una beki gani wa kumzuia? Sasa huyu akazungumza vitu mambo mangine siyo ya nini ya lakini huo ni utoto ambao unazungumza. Yaani wewe ulipaswa Simba umzuie Yanga hata katika mechi moja kuanzia mwaka 2020 mpaka leo. Wewe tumekutana mara 19. Nimekufunga mara 9. Wewe umepata sare 5, umeshinda mechi 4 tu. Yaani wewe ndani ya msimu huu nimekupiga mara 2, ndani ya miaka hii nimekupiga mara 4. Ilipaswa kauli ungetoa kuwa wewe unamfunga Yanga. Lakini wewe umfunge Yanga, wewe unakuwa ni tawi ubavu wa Yanga, lakini wewe unalalamika. Ukisema ubora wa ligi, ligi hii inabebwa na Yanga Sports Club, ndo tunu ya mpira wa nchi hii. Yaani wewe upaswi kuonyesha kidole Yanga. Hakuna timu yoyote. Sasa wewe sikiliza, utaongea kwa sababu wewe umesema unasema jambo lingine, unasema ni mechi ya kirafiki.
Mwalimu kidogo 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 mwalimu.
Jambo la kwanza, mimi ni balozi wa bodi ya ligi.
Sijasema kirafiki.
Yes. Sikiza ba. Amesema hivi.
Nimesema hivi kuna baadhi ya
La, umesema hizi mechi,
Kuna mechi za kirafiki zinachezwa katika ligi kuu.
yani mechi za
anasema mechi za kirafiki zinachezwa ligi kuu, maana yake tafsiri yake ligi kuu maana yake kuna mechi za kirafiki zinazochezwa.
sijasema kama kuna mechi za kirafiki. Nimesema kuna watu wanaleta urafiki kwenye mechi za ligi kuu.
Mm.
Wastara utamulishia risiti hiyo. Inawezekana amesahau.
Nimekwambia, sikiza mwalimu. Nimekwambia kuna ndani ya ligi kuu kuna watu wanaleta mechi, wanaleta urafiki kwenye mechi.
Udokano amesahau Mandala. Sikiliza sasa umesikia urafiki, kuna tofauti ya urafiki na ndugu.
Ndio.
Mm.
Si ndio?
Yeah.
Yanga sisi tuna ubavu, hatuna rafiki. Yaani kwa mfano urafiki unawezekana kwa kukutana kwa bahati mbaya, lakini ndugu mnashare damu. Sisi tuna ndugu yetu ubavu wetu Simba. Si ndio? Kwa sababu Yanga 35 anaanzishwa, 36 Simba anatoka ubavuni kwetu sisi. Kati ya ubavu na rafiki nani mwenye nguvu?
Kwa hiyo wewe sisi, sikiza mwalimu.
Wewe ubavu wetu.
Ngoja mwalimu.
Sisi ni damu wenye hawa.
Mwalimu, ngoja nitetee hoja yangu.
Yanga. Ngoja kwanza, shina kunielewa.
Kidogo, ngoja natetea hoja.
Nimekuuliza kitu kimoja, sikiliza. Sikia kwanza, nimekuuliza hivi, kati ambao wana share damu moja na rafiki.
Mimi sishai damu na Yanga.
Mimi sishei damu na Yanga.
Sasa waambie wa Tanzania kuwa we sikia kwanza basi.
Yanga sisi Yanga kamzaa Simba, kwa hiyo Yanga si mama yetu.
Sio kamzaa, sikiza sikiza sikiza.
Kwa hiyo nyinyi mtatuambia baba yetu nani?
Wastara, naomba unilinde sasa kwa sababu unataka vijana wanaweza wakanivunja mikono. Wastara, duniani ilivyoumbwa ni principle za kidunia. Mtu wa kwanza kuumbwa ni Adam.
Tuachane na huko kwenye kuumbwa.
Sasa ngoja kwanza huyu anasema, ngoja kwanza huyu.
Tuje katika ligi na tuitazame mechi ya baadaye.
Sikiliza kwanza. Mechi ya baadaye Wastara, kwa sababu huyu anataka kupotesha watu, anasema Yanga amemzaa. Si ndio? Kuna kuzaa na kutoka ubavuni. Simba hajazaliwa, ametoka ubavuni. Ni kama kuna Adam na Hawa. Kwa unaposema Simba ni Hawa kwa sababu ametoka ubavuni 36.
Hakuna.
Mtu mwenye mwaka mmoja anaweza kumzaa mtu.
Tuende katika mechi ya baadaye.
Sasa mechi ya leo ndio tunazungumza, mechi ya leo ni mechi ngumu, ana mechi ya muhimu. Tunahitaji mechi 9 kuwa mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Tunaanza na mechi ya leo. Kwa maana yake mechi ya leo, yani atake asitake, Pamba hana uwezo wa kumzuia Yanga na kutaka jambo lake, hakuna. Lakini huyu anatakiwa apate maarifa kidogo. Leo mechi ya leo haitakuwa na magoli mengi, ndio taratibu tu. Yaani tumetoka kumpiga mtu bao 5, ni taratibu yetu. Ukishafungwa bao 5, unapiga chache, anayefuata unampa mzigo. Tulitoka na KMC tulimpiga bao 6, tukaenda na JKT tukatoa sare. Akaja mwenzake ndugu yake si Prison akapigwa mzigo, baadaye akaja Singida 2-1, akataka Singida anayefuata akapewa mzigo. Leo Pamba atapewa mzigo mchache. Anayefuata sasa ndo atapewa mzigo wa misumari aibebe. Hiyo ni principle. Sasa anayefuata nani baada ya Pamba?
Mwalimu, sisi tumebakisha mechi 10.
Naam.
Katika mechi zetu 10, kwanza sisi hatuna dabi na Yanga. Ila sisi tunachojua tumebakisha mechi 10. Katika mechi 10 ni lazima tushinde mechi zote. So yali lazima tushinde mechi zote. Kwa hiyo sisi hatuangalii next match mechi gani. Tunachojua sisi tuna mechi 10. Kazi yetu sisi ni kushinda tu mechi zote. Kwa hiyo aje Yanga, aje si nani nani, si kazi yetu ni kushinda. Sisi masuala ya dabi tushaweka pembeni, hatuna dabi. Kwa sababu Simba ndio timu pekee tuliocheza mechi kubwa hapa Tanzania kuliko timu yoyote pale kwa Mkapa, ambapo mpaka Arsene Wenger sijui nani, dunia yote imekuja kwa Mkapa kwa ajili ya Simba Sports Club. Kwa hiyo sisi tuna rekodi kubwa kuliko timu yoyote. Kwa heshima yetu sisi, Afrika anavyotuangalia sisi, sisi hatuwezi kuwa na dabi na Yanga. Ila Yanga tunaona kama mechi tunayocheza na Tabora au kama na Namungo au na Mtibwa, sisi na Yanga. Kwa hiyo sisi tarehe 8 mwalimu, kwetu sisi tunakuona kama Mtibwa tu.
Tarehe 8.
Sasa ngoja kabla sijampa Geoffrey hapa.
Kama Mtibwa tunacheza na Kagera Sugar.
Amezungumza, amesema tarehe 8. Of course anazungumza vitu vikubwa sana. Tarehe 8 anasema hakuna dabi. Ni kwa akili sibi basi, si ndio?
Kwetu sisi sio nyinyi ndio mna dabi.
Kwa akili za kawaida, kwa akili za kawaida, kwa akili za kawaida.
Kwetu sisi ndio tuna dabi.
Mtu unampiga mara 4 mfululizo, hiyo itakuwa ni dabi.
Inaendelea kuwa ni dabi.
Sikiliza, sifa za dabi. Dabi inatakiwa unamfunga mechi moja, anatoa sare, unamfunga. Yaani Simba hana tofauti na Togo au Pombe ya Ngomani. Yaani sisi tukiamua
Maana ya dabi ni timu ambazo zinatoka katika mji mmoja.
ni kweli.
Kuwa kuna ushindani, kuwa hakuna ushindani, kuwa mnafunga mara nyingi.
Of course, yani umesikia?
Hata Merseyside Derby bado iko Liverpool, licha ya kuwa wanawaonea Everton mara nyingi, lakini